Tunataka tustaafu na Mama Samia. Anaacha urais na unaacha kazi ulizokuwa ukifanya. Sio, unanipata? Utakuwa na dola 10,520. Tunashumu asilimia itakuwa 1,052. Of course inaweza ikapanda zaidi ama ikashuka, lakini bado effect itakuwepo kwenye compounding. Hebu zidisha hapo uone. Kwa nini tumepata hii hela? Faida uliyokuwa ukipata kila siku inakwenda kwenye mtaji, inatengeneza mtaji. Unanifahamu? Naelewa hapo? Inatengeneza kitu kinaitwa compounding. Mmeona iTrust wametangaza bondi, wamesema ukiweka ile bondi milioni 34 ndani ya miaka 30 itakupatia bilioni 1. Nani anaona ile bondi? Amfuatilie. Okay, sio mbaya. Hebu nipigie hesabu hapo uone.
110.
Hii ni 10,520 zidisha mara asilimia 1,052.
Ndio. 110,670.
Mia moja
Na 10,670.
mia sita sabini.
Ndio.
Okay, 110,670.
Ndio.
100,000 unaongelea milioni 260, si ndio? Hebu angalia, ulianza na shilingi 200,000 na milioni 2.600.
Ndio.
Baada ya miaka 2 imekupelekea kwenye, kwa sababu ya compounding effect kwenye IT. Haya masoko yana trade globally. Masoko yetu sisi tunawekeza fedha ambayo tumeyazoea yana trade ndani ya nchi. Sisi mnanielewa? Yanategemea uchumi na uwezo wa Watanzania. Haya masoko yanategemea uchumi na uwezo wa dunia nzima, si Watanzania peke yao. Mnaelewa? Yaani wewe usipokuwepo Tanzania, kuna mtu kutoka China, kuna mtu kutoka Malaysia, kuna mtu kutoka USA, kuna mtu kutoka Canada ameshiriki kwenye huku kwanza. 2028 hapa tumeishia. 2028 sasa tunataka twende mwaka 2029 na serikali iliyopo ina staff 2030. Tupige hii hesabu tuone. Mfano ukasema utakwenda miaka 3 mpaka 2029 na wewe uweze ukastaafu na mama aliyoko madarakani. Yeye anastaafu 30, wewe unastaafu mwaka mmoja kabla. Unafanya maandalizi ustaafu naye vizuri. Aya, twende hapa.
Milioni 1
Milioni moja
164
mia moja sitini na nne
252.
mia mbili hamsini na mbili. Hebu angalia, kuna dola milioni, tuirudishe kwenye hela zetu za Tanzania.
Mpaka 2500.
2600.